Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Marioo. Marioo bwana amefanya interview moja kali tu na amezungumza vitu vingi sana katika interview hiyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimepewa highlight zaidi kuhusiana na hiyo interview ni kuhusiana na kitu ambacho yeye amekisema. Kuna jambo bwana ambalo Marioo amelisema kuhusu watu ambao wanamnyemelea mpenzi wake. Nadhani siku kama mbili tatu hivi zilizopita utakuwa unakumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana aliamua kuanika baadhi ya message na namba ambazo zimekuwa zikimtongoza mpenzi wake bibie Zuhura, namzungumzia Zuchu. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond alianika namba fulani hivi inaishia na 77 nyingi huko mwisho, akawa anadai kwamba vitu ambavyo huyu jamaa anavituma kwa mpenzi wangu mimi naviona na nimepokea malalamiko kutoka kwake, yani Zuchu. Yani Zuchu alikuwa anatongozwa na yule zile namba za mtu ambaye anamtongoza Zuchu. Zuchu kapiga screenshot na kumtumia mpenzi wake Diamond, Diamond akaianika katika Insta story. Umeona bwana? So the same thing applies pia kwa Marioo, na yeye naye pia tunafahamu kwamba moja kati ya couple ambazo zinafuatiliwa hapa Tanzania kwa sasa hivi katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, moja wapo ni hii hapa ya ukiachana ya Diamond na Zuchu, nyingine ni hii hapa ya Marioo na PAULA. Kwa muda mrefu kidogo wapo katika mahusiano. Sasa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba Marioo ametoa onyo akiwa anadai kwamba kuna watu wanamtongoza mpenzi wake na yeye habari zote anazo na kila kitu PAULA anamuonyesha kwenye Insta story yake kwamba kuna watu wanamsumbua, kuna watu wanampa maneno fulani hivi ambayo kama vile kwa ajili tu ya kuharibu mahusiano ya PAULA na Marioo. So Marioo amezungumza hivyo na amesema kwamba vitu vyote ameviona na ni kitu ambacho yeye hapendezwi nacho, ila tu ameamua akae kimya, lakini kuna siku atakuja kuanika mikeka hadharani kama the way ambavyo Diamond alivyofanya. Na hii issue bwana Marioo kuna vihinti aliviweka, yani kuna vidokezo ameviweka akiwa anasema kwamba watu wenyewe ambao wanafanya hivyo ni watu ambao anaheshimiana nao, ni watu ambao wanasupport kazi yake ya mziki, ni watu ambao ameshawahi kushirikiana nao before. Sasa ukizungumzia swala la kushirikiana hapo tunajua kabisa kwamba watu ambao wameshirikiana na Harmonize na Marioo ni Harmonize, Rayvanny, watu ambao ni ma ex wa PAULA. Kama Rayvanny ni ex boyfriend wa PAULA na Harmonize naye pia kulikuwa kuna story ambayo ilikuwa behind ambayo inaendelea kati ya Harmonize na PAULA. So watu wengi sana wamededicate kwamba haya maneno ni kama vile yanawahusu hawa vijana wawili Rayvanny na Harmonize au mmojawapo kwa namna moja au nyingine. So hii issue baada ya hii clip kwenda viral huko mitandaoni imekuwa ikihusishwa sana na wakina Harmonize, kama vile labda Marioo alikuwa anatoa huu ujumbe kwenda kwa wakina Konde Boy ambao ni watu ambao kweli Marioo kama the way alivyosema kwamba ni kweli watu ambao anaheshimiana nao, wanasapotiana katika kazi zao za kimuziki na pia vile vile wameshawahi kushirikiana before.
Leo kwenye
So hicho ndo kitu ambacho Marioo amekisema na ni swala ambalo kidogo limeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni baada ya Marioo kusema hivyo vitu.
watu wote wanaotafuta mpenzi wangu na nini, wanampa maneno sijui, yani maneno mengi
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema Marioo. Amedai kwamba watu wote, kuna watu wengi tu ambao wanamtafuta mpenzi wake na kumpa maneno mengi na ni kitu ambacho hapendezwi nacho.
wote, yani najua wote. Alafu kitu kibaya sasa ambacho wao hawakijui, naona ni kila kitu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Marioo mwenyewe amezungumza kwamba kila kitu yeye anaona, which means kwamba PAULA anamuonyesha Marioo kila kitu ambacho kinaendelea hususan katika simu yake. So hapa kuna page wamekuja wameripoti hapa, wameandika kwamba Marioo ametoa onyo kali kwa wanaomtongoza PAULA na kudai kwamba SMS zao zote anaziona ila tu ameamua awastiri. Umeona? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana za ndani kabisa ni kwamba Marioo anasema kwamba anawajua wote wanaomtongoza na kummezea mate na kumnyemelea vile vile mpenzi wake. Marioo ameongeza kuwa na yeye pia atafanya kama vile ambavyo alivyofanya Diamond kuanika watu wote wanamtongoza demu wake kwenye Insta story yake. Kama wanaona vile kama wafu akaja huyu akaja hii page hapa akaja akamalizia kwa kusema kwamba kama anawaona vile the way ambavyo Rayvanny na Harmonize wanavyotetemeka huko walipo baada ya kusikia hiyo kauli ya Marioo. So hii issue bwana tu kuna watu hapa wamekuja wamewahusisha wakina Rayvanny na Marioo wakiwa na wakina Rayvanny na Harmonize wakiwa wanahisi kwamba Marioo alikuwa anawazungumzia. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Dada Nora anasema kwamba bwana, ongelea mziki, achana na huo ujinga wewe kaka, hakuna mwanamke asiyetongozwa. Vichaa tu wanazaa na wanaume wenye akili timamu. Kutongozwa ndio nini sasa? Hakuna mwanamke asiyetongozwa. Kuna vitu vya kuongelea.
Kama mwanaume, na kuna vitu vya kukaa kimya kama mwanaume. Pia kiki za kijinga kama hizi ndio umeamua ufungue nazo mwaka na utongozaji, ameandika hivyo. So kuna mtu hapa amekuja kumshauri hivyo. Kuna mtu hapa amekuja kumshauri hivyo Marioo kwamba achane na hizo issue za kuzungumzia watu ambao kwamba watu wanamtongoza mpenzi wake na nini, kwa sababu kwa kawaida ni kwamba of course mwanamke lazima atatongozwa tu, na ndio maana hata ukipita mtaani huko utakutana na vichaa, wadada vichaa, lakini wana ujauzito. Umeona bwana? So hicho ni kitu cha kawaida, nadhani watu wengi sana wameona kama vile haikuwa kitu cha busara sana Marioo kufungua nacho mwaka au kufanya interview na kuzungumzia vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Lakini you never know, hawa ni wasanii, sometimes waga wanafanya hivi purposely kwa ajili ya kutengeneza headline kama hivi, ambapo ni kitu kizuri, tumepata story ya kuizungumzia vile vile. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu hapa anaitwa Tuli 11 amesema kwamba bwana anatongozwa mke itakuwa girlfriend, huyu naye amezidi ushamba. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hawa watoto wa ajabu sana, wao wanatongoza wasichana wa wenzao lakini hawapigi kelele na vitisho, ila wao wakitongozwa madem zao eti wanatoa vitisho. Huu ni ujinga mtupu. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana hivi hawa mafarasi, anasema kwamba hivi hawa mafarasi hawa madem zao wakienda kugawa huwa wanawaambia wanakokaa ndio wanaonyesha. Okay, kwa mtu mwingine bwana mbinu, kuna mtu amesema bwana hiyo ni mbinu nya wewe, huwa tunawafanyia hivi ili mjue, na huku pia vile vile tunapendwa, kumbe ni ujinga mtupu. Wanawake huwaga wanafanyaga hivyo, na wakifika stage hii ujue ameshaanza kuchunda. Okay, kuna mtu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba sometime kuna wadada huwaga ukiwa nao katika mahusiano, kuna muda anaanza kukuonyesha kwamba kuna wavulana wengine wanamtaka. Yaani ni kama vile kuji-upgrade au kuonyesha tu kwamba bwana at that time wewe unanichukulia poa au vipi, ujue kwamba kuna watu wengine wanapambana kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo lakini huyu dada amesema kwamba hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mwanamke ameshaanza kuchunda, na ndio maana wanafanyaga michongo kama hiyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana na wewe pia useme kabisa kisa fulani kasema, yani wewe kweli ni mdogo kabisa. Okay, huyu amesema kwamba ni kitendo cha Marioo kutaka kuwatangaza watu ambao wanamtongoza mpenzi wake baada ya kuona kwamba Diamond amefanya hivyo kwa Zuchu. Ni kitu ambacho kinamuonyesha kwamba yeye ni mdogo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kati ya watu kwa mtu hapa anasema bwana mwingine huyo kishafuata nyayo za Diamond. Okay, kwa mtu mwingine huyo amesema hivyo kwa sababu hiki kitu tayari Diamond ameshakifanya. Kwa mtu hapa anasema bwana siku akiacha kukuonyesha ujue amekwisha. Umeona eh? So hilo ndo jambo mwingine. Huyu anaitwa Witness Mwita amekuja kusema hivyo kwamba siku ambayo huyu bidada, yani huyu Paula akiacha kumuonyesha hizo message Marioo, ujue tayari watu wanaweka. Okay, kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana huyu naye bwana anaanza kupotea vibaya. Kwa mtu anasema bwana wewe kama nani? Tuanzie hapo. Umeona bwana. Hizo ni comment tu za wadau huko mitandaoni. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana hii huyu jamaa ni vipi? Huyu jamaa bwana atuchanganye hii nchi. Kwa mtu anasema bwana kama vipi aweke tuone ni nani ambaye anamtongoza huyo mpenzi wake. Kwa mtu anasema bwana kwa mwanamke gani? Wa kututisha, wauni wameshamshona huyu na hawa na uambiwi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Suleish Boy amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana. So kwa mwingine anasema bwana sasa umemuoa, muoe ndio uanze kupiga watu mikwara kaka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.